Alafu bro,
Sasa hutakiwi kusikitika kwa sababu mwisho wa siku ya maamuzi yote ulifanya mwenyewe, na kusikitikia maamuzi ambayo umeyafanya mwenyewe ni upumbavu. Kwa hiyo wewe labda ungesema nini kilikukuta, kiwe funzo kwa watu wengine, lakini sema nini unakihitaji, tuone kama tunaweza tukakifanya. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Usishangae, maabara ya mahusiano haijabadilika wala sijabadili location, lakini hii ni maabara ya mahusiano kusini tua. Nipo katika mikoa ya kanda ya kusini, namaanisha Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Na hapa nipo na my brother ana changamoto za kimahusiano, naomba tumsikilize, lengo ni kumsaidia. Brother, bali
Safi, habari yako?
salama, karibu sana maabara ya mahusiano.
Asante sana.
Sawa, ningependa ujitambulishe, lakini pia utuambie tatizo lako ni nini.
Kwa majina mimi naitwa Njolo Alexander. Kwanza brother, nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Umenipata?
Nimekutafuta, nimejaribu kufuatilia wapi unapatikana, lakini nashukuru leo umekuja katika kijiji chetu.
Ndio.
Brother, kuna changamoto nyingi ambazo nimezipitia katika mahusiano.
Pole sana.
Asante. Nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Anifa. Huyo mpenzi wangu kipindi anasoma alikuwa yuko kwa wazazi wake. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule form 4 ikatakiwa ahamie nyumbani kwangu kwa sababu yeye alikuwa ametengeneza mahusiano na mimi. Tulikuwa tunapendana.
Kwa hiyo mwanamke ukiwa na mahusiano naye akishamaliza form 4 ndo anatakiwa ahamie nyumbani kwako, au ni nyinyi ndio mliweka huo utaratibu?
Hapana. Kisheria kwamba kwa kwetu kwamba unatakiwa uende kwa wazazi wake ukatoe hela ya barua alafu ukae naye. Ila yule binti kwa wakati ule mimi nilikuwa sina kitu na yeye alinipenda sana. Alihisi kama labda nitachukua mwanamke mwingine nitakaa naye. Kwa hiyo kwa wasiwasi alikawa nao akabidi amie nyumbani.
Bila shaka manake umemzidi umri.
Ni kweli nilimzidi kama miaka 3 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yule binti akahamia nyumbani, na hauwezi kuamini wazazi wangu pamoja na wazazi wa yule binti kulikuwa na kelele kelele sana.
Ugomvi maana yake.
Walikuwa hawaendani sawa kwa sababu wazazi wake wao walikuwa wanaona mtoto wao muda wa kuolewa ni bado. Sawa. Alafu mimi niko naye yule binti. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wanahusishwa kwamba kwa nini kijana wako mwambie aliyekuwa sisi binti yetu nataka tumsomeshe. Wazazi wakasema haya ni mambo ya mahusiano, hayatakiwi kuyaingilia. Kwa hiyo kusema kweli lile penzi lilikuwa lina misukosuko mpaka ikafikia hatua wazazi wake wakasusa kuendeleza kumsomesha.
Wakakususia wewe.
Wakanisusia mimi.
Unadhani walikuwa sahihi au hawakuwa sahihi?
Kwa upande mwingine naweza nikasema walikuwa sahihi lakini sio sahihi.
Kwa nini walikuwa sahihi?
Walikuwa sahihi kwa sababu naweza nikasema kwamba yule ni binti yao. Wamemkanya au wamemkataza vile wamemkataza, ila binti yao hawakuelewa kwa sababu ya masuala ya mahusiano.
Na kwa nini hawakuwa sahihi?
Hawakuwa sahihi kwa sababu kama mzazi ni ambayo unataka mtoto wako atimize ndoto, hauwezi kuchoka kumsaidia au kumtoa mwanao kutoka pale kwenda sehemu fulani, japokuwa ni mambo ya mahusiano.
Sawa, kabla hujaendelea kwanza, obvious hapo ulikosea. Binti watu amemaliza form 4, unamchukua unamleta ndani au kama mke wako, ulikosea.
Ni kweli?
Kwa sababu huyo binti na maana naamini kwamba kama angefaulu angetakiwa aendelee na masomo. Na umesema hapo kama wazazi wake walikususia kwamba wewe ndio umsomeshe, maana yake bila shaka alifaulu, si ndio?
Ni kweli. Yaani kile cheti chake kilikuwa kinaruhusu kusomea vitu vingine.
Sawa, unaweza kaendelea, hamna shida, lakini ulikosea.
Ni kweli.
Endelea tu, hamna shida.
Brother, huwezi kuamini yule binti japokuwa ni ndio nasema nimekosea, lakini yule binti walinisusia. Ilifikia hatua niko naye anaumwa, akienda kuomba msaada kwao anafukuzwa. Nikawa napambana naye vile, akaniambia bwana, cheti changu mimi kinaruhusu kuendelea kusoma. Na wazazi ndo kama vile ambavyo wewe unaona hakuna msaada wowote.
Kwa hiyo naomba unisaidie, japokuwa maisha yako sio mazuri, lakini nakuomba unisaidie ili nifikishe malengo. Huenda naweza nikafanikiwa na nikakupush kutoka hapo ulipo.
Kwa alimaanisha kwamba wewe ndio umsomeshe.
Alisema nimsomeshe. Kusema ukweli, kwa sababu nilimpenda na nilimpenda sana. Mimi nikabidi nisimame kama mwanaume, nipambane, nikachoma mkaa, nikalima bustani. Mwenyezi Mungu akawa ananijalia kwa kipato hicho ambacho nilikuwa nachokipata. Ikabidi nimsaidie na Mungu akasaidia zaidi, binti akaanza kusoma,
Kwa hiyo wewe ukawa unamsomesha.
nikawa namsomesha.
Unahisi ulikuwa sahihi kumsomesha kabla hatujafika mbali?
Nilikuwa siko sahihi kwa sababu ni masuala tu ya mapenzi ndio ikanibidi nifanye vile.
Kwa sababu hapo yani mpaka umefika hapo point yako nimeshaijua brother. Yaani mtu ambaye amesuswa na wazazi wake, maana yake hakuwa kwenye maelewano mazuri na wazazi wake. Wewe ukachukua jukumu la baba yake.
Ndio, nikasimama kama baba kwa sababu ya mapenzi yangu kwake. Na ni kusema kweli hata ndugu zangu walichukia sana lile swala.
Ikawaje?
Wazazi wangu walichukia sana lile swala. Hata ndugu zangu pia hawakulipenda lile swala. Basi tukaishiishi, yule binti akawa anaendelea kusoma mpaka akamaliza kile chuo cha nursing. Mwisho wa siku akaja nyumbani.
Wakati ashakuwa nesi tayari.
Ashakuwa tayari ashamaliza nursing, yupo tu mtaani. Ikabidi aje nyumbani. Baada ya kufika pale, si unajua kama wapenzi nini, tukakumbushana. Mwisho wa siku akasema mimi siwezi kukaa hivi kwa sababu nimesomea kitu fulani, lazima nikapate ujuzi. Nikasema sawa, nakutakia kila la heri, kwa sababu ukifanikiwa wewe inawezekana ukasaidia mtoto wetu kesho.
Mlikuwa mna mtoto tayari kipindi hicho?
Hapana, hapana. Kwa sababu tunapokuwa tunaanzisha mahusiano naweza nikasema kwamba tunatarajia kupata mtoto kesho.
Ndio.
Basi Mungu si Asumani, yule binti akaanza kujitolea, akaanza field. Baada ya kuanza field akamaliza, akaanza kujitolea. Akaenda Songea. Tukawa tunawasiliana. Ilipofika miezi 6, yule binti kusema kweli alibadilika. Alibadilika. Afu bro,
Sasa hutakiwi kusikitika kwa sababu mwisho wa siku ya maamuzi yote ulifanya mwenyewe, na kusikitikia maamuzi ambayo umeyafanya mwenyewe ni upumbavu. Kwa hiyo wewe labda ungesema nini kilikukuta, kiwe funzo kwa watu wengine, lakini sema nini unakihitaji tuone kama tunaweza tukakifanya.
Kule Songea kulikuwa na rafiki yake anaitwa Zai. Ndo ambaye yeye alimpa channel ya kusema njoo huku kuna hizi hospitali za mtu binafsi, njoo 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 jitolee. Akatoka akaenda kwenye hizo hospitali. Na mimi nilipotoka hapa kwenda Songea nilikuwa nimeenda kwa kumtafuta wewe rafiki yake ambaye anaitwa Zai.
Rafiki yake kumtafuta wa nini?
Kwa sababu nikipiga simu, sawa, alikuwa simu yangu anipokelei, na akinipokelea simu anagoma, anafoka. Yaani ile hadhi ya kunifanya kama mwanaume ikawa haipo, alinidharau sana. Ikabidi nifuate, hii tatizo nini? Nikauza kuku, nikauza, nilikuwa na kule Songea kulikuwa na rafiki yake anaitwa Zai. Ndo ambaye yeye alimpa channel ya kusema njoo huku kuna hizi hospitali za mtu binafsi, njoo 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 jitolee. Akatoka akaenda kwenye hizo hospitali. Na mimi nilipotoka hapa kwenda Songea nilikuwa nimeenda kwa kumtafuta wewe rafiki yake ambaye anaitwa Zai.
Rafiki yake kumtafuta wa nini?
Kwa sababu nikipiga simu, sawa, alikuwa simu yangu anipokelei, na akinipokelea simu anagoma, anafoka. Yaani ile hadhi ya kunifanya kama mwanaume ikawa haipo, alinidharau sana. Ikabidi nifuate, hii tatizo nini? Nikauza kuku, nikauza, nilikuwa na bata, nikasema mimi naenda huko huko Songea nikaelewe kama ana mwanaume mwingine au vipi, kwa sababu mimi nimekaa miaka mingi nakaa namsubiri yeye, alafu inakuwaje anabadilisha maamuzi.
Kwa maana yake ulienda hata pasipo makubaliano ya wewe na yeye kwamba uende.
Nilienda kwa kumshtukiza. Nimefika Songea, nikafika kwa rafiki yake Zai. Zai akasema haina shida, mimi nitakupeleka sehemu ambayo anaishi. Yaani plaza,
Pole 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 pole, ndo wanaume huo.
yaani inauma sana, nikikumbuka inaniumiza sana. Na kipindi hiko ametoka, nilishindwa tu kuikuhalisia hapo kwamba ametoka nyumbani ana ujauzito wa kwangu.
Tayari alikuwa na ujauzito.
Alikuwa na ujauzito.
Mkubwa au mdogo?
Ujauzito ule alitoka nyumbani ulikuwa una miezi 3. Sasa miezi 3 mpaka miezi 6 ambaye amekaa, ujauzito ulikuwa una miezi mingapi huo? Haijafika 9 wakati wa kujifungua.
Ilikuwa ishafika 9, maana 3 kujumlisha 6.
Na ni kweli yule binti alishajifungua na pasipo kunipa taarifa yoyote mimi. Kwa hiyo nilivyopiga mahesabu nikajua huyu mtoto au hii damu ni ya kwangu, kwa sababu mahesabu toka alikotoka mpaka hapo alipofikia kwamba ile damu ni ya nani? Ya kwangu. Basi nimefika kule, manake yule binti alinipeleka kule Zai, tukafika pale tukagonga mlango. Kitendo cha kugonga mlango akatoka yule binti. Sawa, Anifa jina lake huyo binti Anifa. Akatoka baada ya kuniona mimi tu. Hawezi kuamini bro.
Sasa unalia nini brother? Sikia brother, oya brother, tafadhali. Brother, tafadhali brother, don't cry in the laboratory. Usilie. Sasa unalia nini brother? Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza hivyo vitu.
Inaniumiza sana bro. Kwa sababu yule mwanamke alitoka pale.
Sikia, hebu ngoja kwa kabla hujaendelea kuongea, hebu cool kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Shusha tempa kwanza. Futa kwanza machozi, futa machozi. Alafu shusha tempa. Sasa kaka, unajisikiaje kumwaga machozi mbele yangu mimi?
Wanawake sio watu kabisa. Kwa sababu ile siku siwezi kuisahau katika maisha yangu yote, kwa sababu ukizingatia ule mji ulikuwa sio mji wangu. Laiti kama ingekuwa hapa nyumbani Mkoe, ningekuwa nimetoka nikakimbia nyumbani. Lakini huwezi amini nilipigwa.
Ulipigwa kisa nini?
Yule mwanamke kuniona tu akawa analia yani.
Analia umefanya nini?
Yani ile ananitia mimi kama ni mwizi. Sawa, mpaka rafiki yake Isaiah akawa anamuuliza vipi? Mbona sielewi? Yule binti akawa ananitia mimi kama mwizi. Nilipigwa sana. Bro, nilichaniwa shati langu. Niliumizwa kichwani, nikamwagiwa makokoto. Nilitoka pale niko yani kusema ukweli yani nikawa sijielewi kabisa yani. Yani kwamba nimefuata matatizo. Aliyakuwa mimi yule binti nimemsaidia.
Yaani hiyo issue ya yeye kupigwa wewe sijui kukuitia ilikuwaje kuwaje? Yani wewe umesema mwisho ulienda nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake ilikuwaje kuwaje mpaka akuitie hivyo mwizi na majirani zake wakupige?
Ilikuwa kwa sababu ndani kulikuwa na mwanaume mwingine.
Kwa maana yake kipindi chote alivyoanza kukataa alikuwa na mwanaume mwingine.
Alikuwa na mwanaume mwingine.
Nilijua tu. Yaani mwisho wa point yako nilijua kwamba yani wewe umesomesha mtu mwisho wa siku ana mwanaume mwingine. Na ndio maana pale ulipoongea nilikwambia kwa nini ulibeba jukumu la baba yake na wewe sio baba yake brother. Unampaje mwanamke zamana kiasi hicho?
Yaani niseme sijui ilikuwa ni mtoto, lakini nimejifundisha sana. Nimejifundisha sana. Na kama yupo kijana mwenzangu ambayo anaingia katika mfumo kama huu, mimi nashauri mwanamke asomeshwi.
Kwa maana yake gharama ulizotumia ni nyingi.
Gharama ni nyingi, lakini mpaka sasa hakuna chochote nilichokiambua zaidi ya.
Kwa hiyo upo hapa kutafuta mapenzi ya huyo binti au upo hapa kwa nini? Shida yako kubwa?
Kipindi kile napigwa akatoka jamaa ndani ameshika mtoto. Na mimi katika mawazo yangu na fikra zangu nikaamini na ninaamini mpaka leo ile damu ni ya kwangu. Kwa sababu nilienda na hesabu.
Ndio.
Alipotoka nyumbani alikuwa ametoka ana ujauzito na miezi mingapi bro? 3. Amekaa miezi 6 mpaka kufikia hatua amejifungua na hakuniambia chochote. Hakuniambia chochote.
Kwa hiyo unaamini kwamba huyo jamaa ndo atakuwa mhusika moja kwa moja wa huyo mtoto kwa sasa?
Hapana, yule mtoto ni wa kwangu, lakini yeye amepewa huyo kwa sababu ya kipato. Mimi si unaniona na mazingira yangu ni maskini, ni mkulima.
Lakini wewe ndio umemsomesha.
Nimemsomesha kupitia hivyo hivyo. Amekumbwa na tamaa. Tamaa za pesa ndo zimemfanya yeye aniache mimi.
Sasa brother, wewe unatoka familia ya aina gani? Familia duni, ya kati? Maana kwa kijiji ninavyoona watu wengi familia nao za duni. Na kama unatoka familia duni, ulipata wapi ujasiri wa kuchukua pesa hizo kumsomesha mtu? Maana unajua kumsomesha mtu sio mchezo.
Bro, mimi familia yangu ni duni, lakini mimi ni kijana ambaye natafuta riziki.
Kwa hiyo unatafuta riziki kwa ajili ya kuwasomesha watoto wa watu wengine.
Hapo nimejifundisha. Hapo nimejifundisha.
Sawa. Kwa hiyo issue kubwa iliyokuleta hapa ni nini? Matatizo yote yashotokea, ushakataliwa, ushapigwa na nini?
Issue kubwa iliyoleta hapa, mimi nataka mtoto wangu.
Una uhakika gani kama mtoto ni wako?
Mtoto ni wa kwangu. Mimi naamini mtoto ni wa kwangu.
Sawa, yani uhakika wako ni upi uniaminishe mimi ili hata nikianza kulivagaa hilo jambo lilete mantiki.
Yule mtoto ni alivyotoka na kumshika nikamuona kabisa. Kwanza mimi ukiniona na kajikarangi rangi kidogo, si unaniona hivi? Na yule mtoto japokuwa na huyu mwanamke ni mweupe, lakini mimi naamini yule mtoto ni wangu. Cha mtu akipotei bro. Na ndio maana nimekufuata wewe.
Kwa mtoto ni mweupe.
Ni mtoto mweupe.
Kwa hiyo unahisi ni mweupe kwa hiyo pia.
Mimi karangi kapo. Na yule mtoto na yule kijana nilivyomtazama ni mweusi.
Kwa hiyo unahisi mtoto ni wako. Unaonaje sasa ukimwachia tu huyo jamaa huyo mtoto afu ukafocus na mambo mengine?
Mimi kama vitu vingine nimekula hasara, lakini sio kwa mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi una mtoto mwingine au una mtoto?
Sina mtoto mwingine, kinachoniumiza mtoto ni huyo huyo.
Bwana mtazamaji, kama ulivyomsikia our brother, nipo katika vijiji vya huku kanda ya kusini. Ehe. Changamoto yake ni hiyo kwamba yeye alimsomesha mpenzi wake wakiwa katika dimbwi la malavidavi kipindi hicho. Baada ya kumsomesha yule dada alivyomaliza na kila kitu, amtaki tena huyu jamaa. Sasa jamaa amekuja analalamika, lakini anasema katika hizi purukushani zote anahisi yule binti, yule mtoto ambaye anaye ni wa kwake. Cases kama hizi huku ni nyingi sana. Hao wanaoishi Songea, sisi sasa tunawapataje?
Mpaka nimefikia hatua kuja hapa na nimesikia umekuja hapa. Kusema kweli nikafurahi sana kwa sababu huyo binti na mume wake wamekuja hapa kuja kutangaza ndoa.
Wapo hapa kijijini kuja kutangaza?
Wapo hapa kijijini kuja kutangaza ndoa.
Sasa kwa kaka unataka wavunjie ndoa yao?
Hapana. Nachotaka mimi damu yangu. Nimejaribu kwenda kwa wazazi wake, walinifukuza kama mbwa.
Hilo mbona gumu hilo. Wao wamekuja kutangaza ndoa. Utakapolianzisha hili kaka, si utavunja ndoa ya watu?
Hapana brother, nisaidie. Na ndio maana nimekuja kwako unisaidie kwa sababu
Alafu pia kaka, una uhakika kama mtoto ni wa kwako?
hata kama akiletwa hapa huyo mtoto, hata kama akiletwa hapa
Sasa kupima mtoto wa nani hatupimi kwa kumwangalia. Lazima mama mtoto athibitishe baba halali ni nani.
ninavyoamini.
Ikishindikana hapo, itahitajika kufanyika DNA, ambayo DNA ni gharama brother, unaweza kuafford? Yanachogopa mimi huku sio kwetu. Usije ukanipa matatizo, mwisho wa siku ikawa mchuma janga huyo ana wa kwao.
Hapana. Wewe mtoto ni
Una uhakika mtoto ni wa kwako? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.